Iliweka utaratibu wa kuwa accommodate watu wote ambao wangetaka kurudi nyumbani. Mnafahamiana, mnajua mngekuwa wengi zaidi, lakini nyie ndio mmejitokeza, na tukasema basi hao waliojitokeza tuanze na hao hao.
Kwa jina naitwa Lucas Malaki, ni mmoja kati ya Watanzania tuliokuwa Israel. Na napenda sana kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitendo hiki alichokitenda.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia hili jambo kalipa uzito huo na ametuelekeza tuwapokee kwa ngazi hizi. Tunamshukuru Mungu tumefika salama, na tutaendelea kuwashawishi wale wengine ambao wamebaki huko kupitia kwenye ubalozi wetu, nao waone haja ya kurudi nyumbani ili kuhakikisha wanakuwa salama.
Kimsingi hali ya kule sio nzuri sana, sababu kama haujazoea mazingira yale, wenzetu ambao wamekuja wana kama wiki 3, kwa hiyo masuala ya milipuko hapa na pale kisaikolojia inawavuruga wengi, lakini ndio tunajipa moyo tukiwa katika makundi kwamba tutatoka salama.
Kile mlichokuwa mnakifanya kule kwa upande wetu sisi hakijazimika. Patakapokuwa pametulia na mkawa mna nia ya kurudi, utaratibu sasa utakuwepo na tutaelimishana, tutaambizana namna ya kufanya ili tuweze kurejea kwenye shughuli zetu za awali.
Ningependa tu kutoa shukrani ya dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje wakishirikiana na Ubalozi wa Tanzania nchini Israeli.
Hatukujisikia kwamba wapweke sana. Nchi zingine zimetoa watu wao na sisi tukaona kwamba kuna haja ya kuwasiliana na ubalozi wetu, na hiki kitendo kilichofanyika kimetokea ni kitendo cha upendo na cha kizalendo kwetu sisi.
Tunafurahi, tumefarijika kuona mmeitikia wito wa kuokoa maisha yenu, na waliobaki na nyie basi tunaamini busara zao na maamuzi yao binafsi yatawaongoza.
Tumepata taarifa hizi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, kupitia ubalozi wa Israel, na taarifa zote hizi tulizisambaza. Kwa hiyo tunayo habari na bado tunaendelea kuwasiliana, tuko kwenye hizo groups.
Milango iko wazi. Kama mtu atataka kuja asione kwamba ile tangazo limefungwa, hapana, tuwasiliane kupitia ubalozi na nyie mwashawishi, mwaeleze, bado milango iko wazi. Yeyote anayetaka kurudi nyumbani tutamfacilitate, awe mmoja wawe wawili, wawe 50 wawe 200, tutawafacilitate kwa jinsi watakavyotaka kurudi nyumbani.
Nilikuwa Israel nasoma mafunzo maalum ya kilimo campus ya Ruppin.
Naitwa Ruben Benjamin Mkinga, ni daktari hospitali ya Benjamin Mkapa. Nilikuwa nafanya mafunzo kwa vitendo hospitali ya Sheba Medical Center Israel, Tel Aviv.
Jina mimi naitwa Binemton Karenzo Domitian, nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nasoma kwa vitendo kwa intern ya mwaka mmoja Agro Study.
Kwa majina naitwa Godliver Ngomuo, nilikuwa nafanya Masters in Animal Sciences in Israel.
Mheshimiwa Rais alielekeza Dr. Samia kwamba gharama zote za nyie kutoka huko kufika hapa serikali yake izibebe. Gharama za kutoka mlipokuwa kufika mpaka hapa, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza na serikali yake imelipa, na kwa wale wengine ambao bado hawajaja, watakapokuwa tayari kuja muda wowote, na tungetamani wafanye mapema kwa sababu hatujui hali ya baadaye itakuwaje. Inawezekana tukawa tuna uwezo wa kuwachukua, lakini hali ya kule hairuhusu kutoka tena. Kwa hiyo ikiwezekana wakaamua mapema, basi itakuwa ni vizuri. Uwezo wa kufanya hivyo Mheshimiwa Rais anao na ametuelekeza tuendelee kufanya hivyo mpaka pale ambapo itakuwa zoezi limekamilika. Kwa gharama za serikali muweze kurudi nyumbani na kuendelea sasa na hizi shughuli nyingine.
Kwa majina naitwa Lady Sefu Lady, ni mmoja kati ya Tanzania ambao tumerudi leo salama kutoka Israel, na naishukuru serikali.
Kwa majina naitwa Chris James Machuza, nilikuwa Israeli nikishughulika na mafunzo ya kilimo Open Field, kituo kipo Jerusalem.
Naitwa William Isaac Mlelo, nasoma shahada ya uzamivu katika fani ya mimea kutoka Hebrew University of Jerusalem.
Tuwatakie heri. Mtakapokuwepo hapa, basi tufanye shughuli nyingine za kiuchumi na za kimaendeleo. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki nyumbani, yasitokee yale yanayotokea kwa wenzetu, maana nyie ni mashahidi wa macho kabisa wa kuweza kusema hali ikoje. Halafu basi Tanzania ni ya kwetu. Dr. Samia atuongoze, tumpe ushirikiano sisi wananchi, yeye kiongozi, tusonge mbele kwa pamoja.